Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwaya ya Tegeta, wimbo mlioimba ni wimbo wa kubariki, wenye kutia matumaini. Ni kweli kwamba maisha ya watu yako katika hali fulani ya kusikitisha sana, na mnaomba kwamba Bwana tuongezee imani, tuvumilie mpaka mwisho, kwa sababu kuna maisha ng'ambo ya maisha haya. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sasa kichwa cha somo cha leo ni tofauti kidogo na mfululizo wa mada zinazoendelea. Mwendelezo wa ujumbe wa makanisa yale saba tutaendelea nao siku ya kesho, na leo kwa sababu ni siku maalum ya maombi, nimeona tuwe na somo fulani hapa fupi la kututia moyo, alafu baadaye twende kwenye huduma ya maombi. Na kwa kweli mimi sio mzuri sana kwenye kutafuta vichwa vya masomo. Wakati mwingine huwa najikuta tu naanza kuhubiri alafu mwisho utajua mwenyewe unaandika nini, ila tu ujumbe unakuwa umeuelewa, kwa sababu wakati mwingine natafuta sana kichwa cha somo. Sasa kama hiki hapa eti kinasema golden chance never come twice. Sasa hii unaisemaje labda? The golden chance never come twice. Ehe, we jamaa, we unaitwa nani? We ungesoma wewe? Bahati haijirudii. Kuna bahati ambazo hazijirudii maishani. Inatokea mara moja, na kama ukiikosea umekosea milele. Kwa hivyo nadhani hicho kichwa kiko vizuri. Wewe utakuwa unanitungia vichwa kwenye masomo yangu. Bahati haiji mara ngapi? Bahati haiji mara mbili. Kitabu cha Marko sura ya 10. Marko sura ya 10 kuanzia mstari ule wa 46. Sikiliza Biblia inavyosema. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka wapi? Hapa watu ni wanyenyekevu sana, wasomage Biblia. Nimesema fungue kitabu cha Marko sura ya 10 kuanzia fungu la 46. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Nataka uelewe vitu vya msingi kwenye mwanzo wa hilo fungu, kwamba Yesu ameingia na sasa ameshika njia kutoka. Hapo pigia mstari kabisa. Naye aliposikia, fungu la 46, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, sio Yesu Barsaba wala sio Yesu Alfayo, kulikuwa na kina Yesu wengi enzi hizo. Hata aliposikia kwamba ni Yesu akatamani kuelewa huyu ni Yesu nani. Akaambiwa ni Yesu wa Nazareti. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka. Anafanya nini? Sasa usisahau ya kwamba mafungu ya hapo juu, wakati anapiga kelele wakamnyamazisha, maana anatia aibu. Anapiga kelele mbele ya bwana mkubwa, anapigia kelele msafara wa watu wastahiki, wakamkemea ili anyamaze. Lakini aliposimama na kwamba muiteni aje, wale waliomkemea wamegeuza lugha, wanasema sasa jipe nini?
Jipe moyo, inuka, nafanya nini? Nini kimebadilika? Twende taratibu. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kufanya nini? Nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Na hilo tena ndilo neno la nani? Kuna tofauti kubwa kati ya kuingia na kutoka. Kuna tofauti kubwa kati ya kuanza na kumaliza. Kuna tofauti kati ya mwanzo wa jambo na mwisho wa nini? Na mwisho wa jambo. Biblia inasema Yesu alikuwa anapita katikati ya Samaria na Galilaya, anapita. Taarifa za kuingia katika mji ule huyu kipofu hakuwa amezisikia. Amekuja kusikia, na bahati nzuri kwamba Yesu alipita njia ile. Walikuwa wakipita watu wengi maeneo yale, lakini mara hii akashtuka, aina hii ya mpito sio ya kawaida. Akauliza, huyu anayepita hapa ni nani? Mmoja akamwambia ni Yesu. Akamwambia, ninajua kuna kina Yesu wengi hapa maeneo haya. Ni Yesu mjukuu wake na Nikodemo? Ni Yesu ambaye ni mjomba wake labda na Alfayo? Au ni Yesu wa namna gani? Wakamwambia, sikiliza, anayepita hapa ni Yesu wa Nazareti. Kumbuka mtu huyu ni kipofu na haoni. Kwa kweli habari za Yesu amezisikia muda mrefu, amezisikia mara nyingi, lakini kwa kuwa hana macho angetamani kufunga safari kwenda mahali Yesu alipo, lakini kwa sababu ni kipofu, ni mtu ambaye yuko mahali pamoja, ameambulia kuzisikia habari za Yesu, na kwa shida alionayo anajua laiti kama siku muujiza mmoja utokee apite hapa nilipo, nitakuwa ndio mwisho wa tatizo langu. Sikia, wakati fulani Yesu alimponya mtu mmoja kwenye kitabu cha Yohana sura ya 9, naye alikuwa ni kipofu namna hiyo hiyo, na tangu azaliwe ni kipofu hivyo hivyo. Akatengeneza tope akamponya macho akaona. Unajua habari hizi zilimfikia Bartimayo mwana wa Timayo, mwombaji kipofu, lakini anawezaje kufunga safari kwenda huko maana macho hayaoni? Alizipokea kwa furaha, alizipokea kwa bashasha, lakini hawezi kufunga safari. Wakati mwingine mama mmoja mjane aliyekuwa amefiwa na mume wake miezi 6 iliyopita, na walikuwa wamepata mtoto mmoja wa kiume. Unajua Mashariki ya Kati ukifiwa mume, kama kuna watoto wa kiume sio shida sana. Kwa nini? Kama mume amefariki na kuna watoto wa kiume aidha mmoja kuanzia mmoja na kuendelea, wewe unabaki salama kwa sababu hakuna anayeweza kuja kukubugudhi kwa sababu ya watoto wa kiume ulionao. Kwa hivyo machungu ya mwanamke huyu hayakuwa makubwa wakati mume alipofariki, kwa sababu mtoto wa kiume yupo. Sasa Mashariki ya Kati ukishafiwa na mtoto wa kiume, tamaduni mbaya kabisa. Siku mtoto anafariki, ndugu anakaa kikao. Walimfukuza mwanamke kama mbwa mwizi. Walikuja wakachukua kila kitu kwa sababu umepoteza dignity yako kwenye ukoo wao. Kwa hivyo hapa amefariki mtoto wa kiume. Kupoteza mtoto wa kiume ni kupoteza kila kitu. Unakuja kutolewa kwenye nyumba, wanakuja kupakia vyote mlivyovichuma, kwa sababu kukosa mtoto wa kiume Mashariki ya Kati manake mwanamke hana thamani. Na hivyo Biblia inaelezea kisa cha huyu mwanamke ambaye amefiwa mtoto wa kiume wakiwa njiani kwenda kwenye mazishi. Umati mkubwa umekusanyika na waombolezaji wengi walikuwa ni wanawake waliowahi kufiwa na waume zao, wakafiwa na watoto wa kiume, wakanyang'anywa kila kitu. Kwa Kwa hivyo msiba huu ulikuwa na hisia kali, kwa sababu mtoto wa kiume akifariki, mke hana chochote, hana lolote. Siku moja wakiwa wanaenda kwenye mazishi, Yesu akakutana nao njiani. Mama analia, amekosa matumaini. Yesu akasogea, akaligusa jeneza, wakalishusha chini, akasema, kijana, na kuamuru inuka. Vikao vilivyokuwa vimeanza kujadili kutawanya mali za huyu mama, vikao vinaendelea. Kumbe huku mtoto amefufuka, mama akapata matumaini. Mtoto wa kiume alipofufuka, mama alirejeshewa kila kitu. Huyu Bartimayo mwana wa Timayo mwombaji kipofu, habari hizi alizisikia, lakini atafanyaje? Maana macho hayaoni. Angetamani afunge safari aende huko Yesu aliko, lakini macho hayaoni. Sikia, alipata taarifa huyu Timayo mwana wa Bartimayo mwombaji kipofu ya kwamba kule Bethania Lazaro alikuwa amefariki na akawa amezikwa, na siku ya nne Yesu alienda akatoa amri ya kwamba liondoeni nini? Liondoeni jiwe, na akamuita Lazaro kutoka kaburini. Lazaro, na kuamuru inuka, njoo huku nje. Lazaro akatoka akiwa mzima. Muujiza ule yule kipofu aliusikia, kipofu wa Marko sura ya 10 aliusikia vizuri, lakini atafanya nini kufunga safari kwenda huko ambako Yesu anafanya miujiza? Ni kipofu. Kwa hivyo habari za Yesu anazo za muda mrefu. Alipokea taarifa nyingine ya kwamba kulikuwa na mtu aliyekubuhu kwa mapepo. Mtu mmoja alikuwa na mapepo yapata kama 2000. Amehangaishwa, amehangaisha, wamefunga minyororo, amekata yote, wamefanya kila namna, imeshindikana. Makao yake ni makaburini. Siku moja Yesu akipita hapo, mapepo yakalipuka, na alipouliza kwamba wewe ni nani, wakasema sisi ni Legion. This is a military name, ni jina la kijeshi. Legion ni kikosi cha jeshi chenye askari 2000. Kwamba mapepo 2000 yapo ndani ya mtu mmoja. Muujiza wa kumponya yule mtu mwenye mapepo 2000 ulipofanyika ulienea kote Galilaya na Israeli kwa ujumla. Huyu kipofu naye alisikia habari hizi, lakini maskini atafanyaje asafiri kwenda huko Yesu anakofanya miujiza, maana haoni. Naweza kupiga picha. Kwa hiyo huyu kipofu alimwamini Yesu hata kabla ya kumwona, ila kwa kumsikia mambo yake. Bwana asifiwe sana. Aliposikia habari zake alijua huyu, kwa jinsi ninavyosikia habari zake ya kwamba ni mwana wa Mungu, anafufua waliokufa, anaponya wagonjwa. Alisikia kisa kile cha Yohana pia sura ya 10 na sura ya 5 nilichowaambia mchana kwamba pale kwenye mlango wa kondoo kwenye ile hospitali ya Mungu wa Asclepius aliyekuwa anaponya kwa kupitia maji ya upako yalianzia siku nyingi sana, kwamba kulikuwa na mtu mmoja pale ameteseka miaka 38, ametabika kwa miaka mingi sana. Yesu alipopita pale akamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Akasema, Bwana wangu, yaani mimi hivyo unavyoniona niko hapa mwaka wa 38. Unajua wakati mwingine ndugu zangu, unaweza kuwa unapitia mazingira magumu na unaumia na kusikitika kwa sababu hujui wengine wanapitia mazingira gani. Miaka fulani nikiwa pale Dar es Salaam nilikuwa na tabia fulani, mara moja moja nikiwa na mawazo mengi yamenisonga, nilikuwa naenda Muhimbili saa 12 asubuhi kwenda kuangalia wagonjwa. Yaani unajua ukiingia wodi ya kwanza unakutana na mtu mguu umeshaoza tangu miezi 6 iliyopita, unatoa fuza, unaingia unakutana na mtu ndio anakata roho, unaingia unakutana na mtu aliyekuwa amebeba chupa ya chai kumpelekea mgonjwa, anarudi analia, marehemu ameondoka. Ndipo unasema kumbe mimi alhamdulillah. Ni vile hujawahi kujua, ndio maana unasikitika. Kwa hivyo yule mgonjwa aliyetabika miaka 38 Amelazwa kwenye godoro na anamshuhudia Yesu. Ni kama Yesu hana taarifa zake, anasema Bwana wangu, yaani unajua hapa nilipokaa hapa ni mwaka wa 30, na mara zote malaika anaposhuka kuja kutibua haya maji, kila na ile napojiandaa niende, mtu mmoja hushuka juu yangu. Yaani kuna wengine kidogo ana uwezo, kwa hiyo anaruka somersault, akitokea huku unashangaa mtu ti. Akatoa macho mwaka wa kwanza hakuna uponyaji, akatoa mwaka wa pili macho hakuna uponyaji. Anasema mzee, ni mwaka wa 38 sasa. Yesu akamwambia, inuka, jitwike godoro lako uende. Kwa mara ya kwanza miguu ikapata nguvu, mwili ukaimarika, mgonjwa akasimama, akabeba godoro akaanza kutembea. Habari hizi Bartimayo mwana wa Timayo alizisikia habari hizi, lakini atafanyaje aende huko Yesu kufanya hiyo miujiza? Maana shida yake ni macho. Sikia, Roho wa Mungu alikuwa kwa wingi ndani ya Yesu. Yesu alimtazama huyu kipofu kwa muda mrefu, alitambua nia yake kabla ya kuanza safari, ya kwamba kuna mahali kuna mgonjwa anahitaji msaada. Yesu siku moja akaamua apite katikati ya Samaria na Galilaya. Na kimsingi kulikuwa na njia nyingi za kupita, sio kwamba hii ilikuwa ndiyo njia peke yake, zilikuwepo nyingi. Angeweza kuwa amepita njia nyingine tofauti na hii ambapo huyu kipofu anakaa, lakini makusudi kale kabisa akaamua apite hapa ambapo huyu kipofu anaishi. Taarifa zinakuja kwa Timayo mwana wa Bartimayo mwombaji kipofu, ya kwamba kuna mtu anapita, na alipouliza huyu ni nani, anaambiwa ni Yesu wa Nazareti. Kwa kuwa macho hayaoni, alichoweza kufanya ni kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Bwana asifiwe sana. Wale waliokuwa wazima macho wanayo, miguu wanayo, wanaona jua linavyofanana, wanaangalia viumbe mbalimbali, wakamwambia unatutilia aibu, nyamaza. Nyamaza kwa sababu hujui unachopitia. Yaani hawa wanaomwambia nyamaze kwa sababu macho wanayo, wanasafiri popote, wanazalisha chochote, wanaona kila kitu, na kwa sababu hawajui uzoefu wa huu yaani kuwa kipofu kunafananaje, hawana uzoefu, wakamwambia nyamaza, unatutilia aibu. Lakini Biblia inasema kadiri alivyonyamazishwa ndivyo alivyopaza sauti zaidi. Bwana asifiwe sana. Mara ya kwanza sema, oh, Yesu ni rehemu, wakasema nyamaza, huna adabu. Yesu ni rehemu, wewe ukutuhongele nyoni, huna adabu wewe. Yesu ni rehemu. Yesu akasikia ile sauti. Sikiliza. Yaani kuna watu ambao hawawezi kusikia sauti yako kwa sababu hawajui uzoefu unaopitia kabisa. Wakati mwingine wengi tunahangaika sana kuelezea changamoto zetu kwa wanadamu wa kawaida ambao hawana uzoefu na tunachokipitia. Ndiyo, kuna binti hapa ana miaka 25 na hajaolewa, halafu unaenda kumsimulia mama ambaye aliolewa akiwa na miaka 15, kwa hivyo hakujua uzoefu wa kusugua benji mpaka miaka 25 unafananaje, na anakuambia tu kwani wewe kama vile unachagua wanaume hivi, hana uzoefu. Unajua huwezi kusimulia ugonjwa wa kichwa kwa mtu ambaye hajawahi kuugua kichwa, huwezi. Hawezi kufili uchungu nao. Hivyo kipofu hakuvunjwa moyo na kelele za wapita njia. Bwana asifiwe sana. Walijitahidi sana kumnyamazisha, lakini alijua anayemuita ni nani, na kadiri alivyokaza sauti, Yesu akasikia sauti kwa mbali. Sauti yake ilikuwa inafunikwa na kelele za watu wanaomtaka nyamaze. Na hata hivyo Yesu aliweza kutofautisha kati ya sauti inayoita ikihitaji msaada na sauti ambazo kwa sababu zimeshiba, zimeridhika, zinaona, zinatembea. Akasikia kwa mbali kama kuna sauti ya mtu mmoja mahali fulani ambaye hata hivyo alipita njia ile kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliposikia akasimama. Yesu amesimama kwenye kambi hili jioni ya leo.
Na anapita kwa mtu ambaye ana shida iliyomsumbua kwa muda wa kutosha, na siwezi kujua ni shida ya namna gani, lakini imekusumbua kwa miaka ya kutosha, kwa miezi ya kutosha, kwa majuma ya kutosha, na sasa bahati haijirudii mara ngapi? Mara mbili. Kumbuka Yesu anapita na anatoka, sio anaingia. Sasa sikiliza vizuri. Kwa miaka 3 ya huduma ya Yesu duniani amehudumu sehemu mbalimbali, ni kweli, na kwa sababu ya muda mfupi aliokuwa nao, sehemu nyingi alipita mara moja tu maisha yake yote. Kwa hivyo safari hii ya kupita katikati ya Samaria na Galilaya ilikuwa ni safari moja, na baada ya hapo harudi tena milele. Kwa nasibu siku hii Yesu anapita hapa, Bartimayo mwana wa Timayo mwombaji kipofu aliposikia ni Yesu wa Nazareti, ambaye ameweza kusikia habari zake tangu miaka 3 iliyopita, amesikia miaka 2 iliyopita, amesikia mwaka mmoja uliopita, amesikia miezi 6 iliyopita, na leo amepita hapa. Na kwa taarifa yako, Yesu alikuwa amebakiza wiki chache sana kwenda kusulubiwa pale msalabani, na baada ya hapo ilikuwa aingie kaburini aishi siku 3, baada ya hapo ainuka aende mbinguni. Kwa hiyo Yesu anapita hapa kwa huyu mwombaji kipofu, na akipita leo amepita milele. Angeishia kusimulia miujiza ya watu wengine, na hali akilijua hili kwamba huyu mtu kumbe ameshafanya ziara, amemaliza, na sasa anapita akiondoka. Yaani ni sawa na leo rais wa nchi apite hapa tulipo. Hivi unategemea atapita tena baada